يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Ndugu zanguni watukufu wa Islamu, tukiwa katika mada yetu bado ya Qur'ani, tukiwa ndani ya masiku ya mwisho kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbukeni tayari maimamu ameshatuhimizeni kwamba igtanimul fursa, kwamba tuchunge fursa, tufaidike na fursa zinazopatikana katika sehemu mbalimbali. Sasa wakati huu ni wakati wa kupata fursa, ni wakati ambao tulionayo wa fursa ya Qur'ani, na lazima tupate faida ya Qur'ani. Imamu Ridha alayhi salamu anasema, man qaraa fi shahri Ramadhani ayatan min kitabillah, kwamba mwenye kusoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aya moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana kaman khatama alqur'ana fi ghairihi min ash-shuhur, kwamba huyu mtu anakuwa kana kwamba ametimiza, amehitimisha msahafu mzima, Qur'ani nzima katika miezi isiyokuwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo sasa ni lazima tujitahidi sana katika masiku haya kupata faida na Qur'ani, kuiendea Qur'ani. Tusiache kuisoma Qur'ani usiku mchana, jilazimishe kuisoma Qur'ani, kwani Qur'ani ndio mwanga wako wa maisha ya duniani na akhira. Hadithi niliyosoma inapatikana katika Biharul Anwar juzu ya 3 ukurasa wa 346. Wa ilahuna, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
من حولهم أنوار فاضت من القرآن، في صحبة الأبرار وصفوة الأخيار، من حولهم أنوار.